Fear God in this country? Tuulizane. My conclusion, kwenda msome story ya Elijah. Kwanza vile Elisha, vile Elijah alikuwa ameamrishwa na Mungu to make Elisha a prophet. It was very dramatic. But ilifika mahali Obadiah ametumwa kumtafuta, asia, oh, you and I wendane thingoa we ne King Ahab. I nondo Elijah eye Obadiah, go and tell Ahab Elijah is here. Nye ngithi ngathimie kanyw'a waku. Because kumbukeni mama alikuwa anaitwa Jezebel, false prophets 450 alikuwa ameamrisha wachinjwe. So Elijah akauliza, when he face to face with Ahab, akauliza, now we must choose. First Kings chapter 18 verse 21. If the Lord is God, Kenyans, if we say we are a nation under God, if the Lord is God, then follow him. Those are very clear words. But if you follow Baal, yule shetani alikuwa false prophets, fuateni huyo Baal. Kenyans, if kaine kwa tainya mumbia na inyi mukomezie nzele mateke mtavumilia. Si mnaona ilishika kidogo kiasi tu, nikashika pembe, na pembe sio mtu tunashika, ni circumstances. Nawashukuru watu wa Kathiani, Mheshimiwa Robert Mbui. You know, before demonstrations, which are lawful under our constitution, before they started tear gassing us very badly, hapa tulifanya maandamano Kathiani, and it was so peaceful. Therefore, I want to thank wenye, because the police, where you don't come throwing tear gas, watu hawana shida. And Kathiani was a very good example. After Kathiani, hell broke loose. We lost Kenyans. Jana tukimpokea askofu wa kwanza Katoliki katika kaunti ya Makueni, and they love the name Wote Diocese. Tulifahamishwa na gavana, in fact he briefed me, kwamba watu wawili waliokufa Machakos kwa kupigwa tear gas, kwao nyumbani ilikuwa nyumbani kwao ni Makueni, na Makueni yenyewe walikuwa wameua vijana watatu. One of them kijana mdogo Emali, mamake single mother, and again we had to work with the governor and the team of Machakos tujenge huyo mama nyumba mahali alisema tu amzike huyo kijana yake, the only child she had. Huyo mtoto alikuwa aende Jomo Kenyatta University this September, na nia yake ilikuwa mwaitu kasome nondo kula wasietwe ngalikosia ekala asa mume akwa kwa accident athamwa aenda kwithwa mama mboga Emali. Yu mwana ucio wake anenda asome kidogo akienyinya nyumba, lakini tulihakikisha wana mwana ucio atethayo ni wakianyonya nyumba. We put up a house in memory of that young man who was killed or felled by police bullet in Emali. Kwa hiyo kuna visa nindi ya muthemba mo twangie miaka 60 kuma twapata wiyathi na bado watu wanapigana. I want to ask leaders, and I thank you, Moses. In fact, I think you have got yourself a very beautiful baptism name. Moses, ilifika mahali ambiwa na askofu, akasema, mimi mahali nimezaliwa najua, ya mimi I don't want to be part of the pharaonic culture ya kufanyisha watoto wa Israeli kazi ngumu zaidi, kuumba matobale na kutusa nyeki, afadhali nirudi.
You fearless today. Moses, you remain that way. Unaweza ukafanya pakubwa sana kusaidia nchi yako. I know you, you are fearless. Ingawaje wakati mwingine I think kijana wetu amekufunza Kiingereza vizuri. Ulisema ndiye Kikuyu naongea lakini Kiingereza anakufunza. I think he moderated you a little bit because kuna wakati mwingine ulikuwa unazungumza tunatetemeka. What is this? Not mimi mwenyewe binafsi sitetemeshi na lolote, lakini naona nchi inaweza kwenda mbaya, but you have done well. And I suspect nilikuwa juma, I think it was on Friday, ukimzika mama Kirima, shujaa wa Mau Mau Nyeri. Yule aliokoa Moses Kuria ni mimi. Waliponiona nimefika, alikuwa hapo, wakaona nimefika, mishale yote sasa nikaelekezwa mimi, wakaachana na Moses Kuria. Andu mena thina Kenya ino, hawaaminiani, wanachukiana for nothing. Na ndio tukasema tuzungumze. Hey, even the Bible, I think Archbishop remember, come let us reason together. It's a time to reason together. And there's nothing mimi Kalonzo binafsi nina interest in. But as an Azimio la Umoja One Kenya leader, I was asked to lead our team, and I'm trying the best I can. No, I was not really exactly asked, we discussed. Nikasema mahali hii kitu imefika, wacha sasa tupatie msukumo wa mwisho. Na nikamshukuru William Ruto kwa sababu yeye pia ameunga mkono mambo haya. So in between, na inaonekana shida ya dialogue in Bomas is really not, it used to be localized somewhere around hapo kwenu Moses Kuria. Go and talk to them. Localize kidogo. Nondo mundu aite kana Kalonzo aendie kuya lunch, aendie ya dinner, everything. Utuku. Jameni, nema kwa ni kwa wano kasilingi ndana thingia ngathi musinga ingia mupishi anipikie chakula. You know, you don't do certain things. You have to have a sense of decorum in your conduct. Ndio nikauliza, kwani Mheshimiwa Gatundu South, yani nyinyi muna serve lunch at dinner? Because this was an event on a very important matter, climate change and the problems we are having in the world today. As we wait for the rains in the next few days, we pray to God that Bishop itakuwa ya kiwango ambacho haitadhuru watu wetu. Climate Summit, bringing together all the African heads of state. And I received a written invitation from the office of the president because he was a host. And that hiyo haikuwa mambo yetu ya Azimio na Kenya Kwanza. I discussed with my brother Raila Odinga na wengine. Ye mwenyewe alikuwa ameenda KICC for the plenary, and we were supposed to meet for the dinner. Official nice dinner. I don't know kama wengine walikuwa wanasema nimenyemelea usiku, imeonekana nikienjoy supu. Unajua Kikuyu supu ni dhumu. Alikuwa akitambaa hapa anakunywa dhumu. Ah, jameni, kama mzee Kibaki angekuwa hai, we would have something to tell them. Kwa hivyo mambo haya ndio yanawadhuru, inadhuru mioyo ya wazalendo. Na inywe andu maitu makathiani, inywe mwatuma cha no kiama nakyo kesie Mheshimiwa Robert Mbui amekuwa mkakamavu akawa minority leader, deputy minority leader. Lakini ukweli usemekane hapa, Mheshimiwa Moses, Mheshimiwa Wagatundu kutoka Kenya Kwanza, if we had decent conduct of our multi-party democracy, we will be like America today. President Biden leo amefanya mazungumzo na Speaker McCarthy ambaye bunge la nchi ya Marekani ile inaitwa Congress inamilikiwa na wapinzani Republicans. Biden ndiye president, lakini he is a minority katika Congress. Today, after the results were announced, Azimio la Umoja One Kenya walikuwa na majority.
So Robert Mbui will be deputy majority leader. He will not be deputy minority. Ukweli usemwe. And these are the things which make our country look very bad. Yaani tunanunuanga tu, tunanunua. Vile mheshimiwa alikuwa anasema mfanye hapa, mfanye hivi, mnafanya hivi. And let us be careful not to go back mahali tumetoka. Mambo yale mengine, hii mambo ya taxation, tumefika mahali we are not going to help you anymore, Moses and Kenya Kwanza government. We will not help you. We continue to tell our people we did our best. Tuliandamana tukasema maisha imekuwa impossible, hamusikii. Basi muti yawe pia manekaichao. Wacha miaka inayokuja Mungu atujalie. We remind you, you cannot develop a country with heavy taxation. Kumbuka askofu, the story of Solomon and his son Rehoboam when he took over. Wazee wakaenda akaulizwa, waonaje hapa? Akaenda akapata ushawishi wa vijana kama kina hawa vijana hawa. Akasema, you know, how can I help? Wazee walisema lighten ile burden baba yako, although King Solomon was the wisest leader ever lived. Lakini kwa upande wa ushuru alikuwa amewakalia watu. Sasa mtoto wake Rehoboam vandu akwithukisya undu atumia mamutavia. Anake moka ameia, wacha, wacha, vinyilia watu. This is what Kenya Kwanza is. Vinyilia. Wakavinyiliwa. Ile wana mtu anamweka sawa sawa, yuo na ibokoi mosiona. Hiyo ndio Kenya Kwanza. And we are trying to tell them. So we will not try to help you beyond that, because I keep on telling you, hiyo ni kazi yenu nyinyi, kwa vyovyote mlijaribu mkapata uongozi, okay? Basi tuachilieni nyinyi muendelee. I think I'm going to tell our team, wacha wajikaange na mafuta yao. Etha mekuiwa andu ma Kenya menaanza. Etha mekuiwa ciana na university, you don't even know what education system you are following. I was once Minister for Education. We try to tell you this thing is not right. Every poor child is entitled to free secondary education mpaka chuo kikuu. Sasa hivi hata a lot of children hawezi kwenda university, they can't manage. Tuambieni hivi. Na we cannot blame Ukraine all the time. Ukraine wako na shida zao. Even Americans, when national interest is paramount. Today, President Biden alisema ili tukubaliane serikali isifungwe, isianguke kabisa at midnight. Wakakubaliana Congress ya America kwamba we are going to remove budget allocation ya kusaidia Ukraine kwa mambo ya vita, na wakakubaliana. Interest ni national. Mwananchi wako amelala njaa, ako namna gani? Kama ana sufuria kwa kichwa na unajua yeye sio mwenda wazimu, why are you laughing at them? Why are you laughing at each other? Because they are hungry. But more importantly, Robert, I now ask you as your party leader, Parliament has reconvened. Na watu wa Kathiani wanaelewa ile kazi General Jackson Mulinge, your grandfather, did as chief of the defense forces. Na vile hii community, kwa mfano hii community hii, in their DNA, they are actually fighters. Hao ni fighters and they know how to defend the country. Ikumbuke kwamba serikali ya Moi ilikuwa imepinduliwa, Mulinge akarudisha, Moi songa mbele. Vile mlisaidia Kibaki. And you know, Moses, you are there in Nyeri, mama moja hajui historia. I think she's come to women rep ya Murang'a, akasema, we Kalonzo ungeshukuru Kibaki alikupatia vice president. Huyu anajua how we became vice president, the 10th vice president. I cannot be the only one. Nchi mnachoma, alafu mtafuta Kalonzo awasaidie. Hey, mimi sitakubali muichome. Find out a proper audit the recently concluded exercise ya recruitment of our young men and women to join the defense forces. Vile umetueleza hapa, watatu kutoka this county, this constituency, get a correct audit.
Na ndio utapata shida ya nchi ya Burundi na Rwanda. Andu maitũ matabie nimwambia Rwanda na Burundi bo baemeleile kaone kwithiwa andu ala metawa Tutsi asilimia yao katika nchi hiyo ni 15%, 85% ni Hutu. Now 85% inakaliwa kimajeshi na 15%. This is where one time president wa Burundi akauawa, ambaye alikuwa deputy yake akauawa, aliyekuwa anamfuata speaker was the third in line akauawa, hata deputy speaker, because they were Hutu. Na kwa sababu walikuwa wameshinda kura vile mnawaza, ikiwa ni mambo ya majority, walikuwa wameshinda. They swept the thing, but they were insensitive to the heart, to the feelings of the people of their country. The same story, Rwanda. Nakumbuka genocide ya 1994, nilikuwa waziri wa mambo ya nje, vile Umoja wa Mataifa wenyewe messed up the people of Rwanda and people died. We are here to talk about lives of Kenyans, my friends. You cannot deny people their right. Walisema wale walitoka NYS, wale wameenda vijana NYS waende wajitokeze pale Embakasi wafanyiwe foleni, and over 10,000 Kenyans went there. Sijui kama mliona hiyo. Mliwaona? And they were looking for only 300. Huenda ikawa hata hiyo 300 haikupatikana hapo, wanaenda mtu anapatiwa vile wanapeana mafomu ya walimu, wanapeana recruitment ya walimu, which is the work of Teacher Service Commission. Waziri Machogu mwenyewe anaenda kwa soko kwa mazishi, kuna we mundu kwenda kuandikwa wia bo muneno. Na huku Kathiani kuna walimu wamehitimu na wazazi wao wanalipa ushuru, because clearly this is why you hear the call for sometimes, kama ni hiyo kwamba nchi ni serikali, nchi ni ya washikadau, shareholders. Even if you accept they are shareholders, but we also been paying taxes. Kubali sisi basi tulipe kodi yetu kwa Wavinya, at least unaona iko hapo, si namna hiyo, kuliko kulipa Nairobi, na hiyo badala ya kusaidia vijana wenu wapate kazi inapotea. Moses, I thank you because you are making effort at least to come up with these industrial parks. But I hope you have thought through that project. Remember, we used to have district focus for rural development. We used to have Kenya Industrial Estates wakati ule. Industrial estates. Na ikamalizika hivi hivi. I hope you're going to succeed and you're thinking through it. And I really congratulate you for your non-partisan approach. At least hapo walipa ushuru wa Machakos na kwingineko, if you're going to do it, subject of course only to twezao kuthukizia ndeto vaya the river. Anaona ma Portland Cement. Ongea na huyo mama so that you take the interest of the people of Machakos. Kenya imejaa. I met people, young people from Kiambu, Thika in particular, in Mwingi, wamejikusanya groups of investors. Wasema kule kwetu kumejaa, we want to invest in Mwingi. I told them welcome. I told them welcome. So as you move towards Ukambani, Kajiado kumejaa. Mahali kuna ardhi ni kwa gavana Wavinya. Wavinya kaa ngumu. Ukikubali every Tom and Dick wanyakue ardhi in the name of everything, our people are going to be dispossessed. Kumbuka kuna kikundi my law firm is representing. Aimimalu Kenya. Wazazi wao walikuwa kule, wako na title deed, wanataka kupokonywa. Thank you, Mheshimiwa Senator Kavindu, for what you are doing. And when Moses ongea, you know there are people ambao roho zao ni safi kama yule mama senator. Yeye ni mhubiri, she cannot lie to you. And hata ukipatiwa yeye bure hatakubali. Sema ukipatiwa hawezi kubali, she's a prophetess. Okay? We don't want people to get ideas. Our brother tutamtafuta. Hata ameingia huko kwenu kwa Kenya Kwanza,